Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Uko above 40 years, eh? Wewe uko na miaka 40 na zaidi. Ukiwa na hizo miaka ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia inatakikana uachane na kitu inaitwa negative energy ama scrap off that negative energy, kwa sababu ukiwa miaka hizo 40 na zaidi, negative energy si mbaya na si curse, si eti umelaaniwa, aa. Lakini iko na dangers zake, especially kwa wamama na wazee wenye wako miaka 40 na zaidi, kwa sababu miaka zimeenda, mwili imebadilika, akili imebadilika. So kama uko na stress mingi, hii ni more damaging. Kama uko na stress mingi, hii ni mbaya sana kwako, kwa sababu ukiwa 40 years and above, avoid negative energy at all cost. Actually nitasema scrap off negative energy, kwa sababu umejua miaka hizo unakuta ya kwamba hormonal balances imbalance katika mwili iko juu sana. Na pia mwili imebadilika, akili imebadilika, so wachana na mambo ya msongo wa mawazo, ama kwa ufupi tuwachane, wenye wako katika hiyo umri, watu waachane na hii kitu inaitwa stress, kwa sababu iko na more damages than benefits, eh? Kwa nini nasema balozi tuachane na negative energy? Kwa sababu inaleta kitu inaitwa chronic stress, eh? Inaleta kitu inaitwa resentment, eh? Resentment inaleta kitu inaitwa hasira, inaleta kitu unaona kama kila kitu umeanguka, eh? Kila kitu unaona sawasawa umeanguka. Watu wanaanza kuangalia vitu on the negative only. Kama ni time anaona inaweza kuwa nilitumia time vibaya, ama kitu pia inaitwa kuchoka tu kwa mwili generally tunaita emotional exhaustion, ha? Na pia unakuta ya kwamba hormones zile zina balance stress katika mwili ama stress hormones, iji cortisol, inakaa sana kwa mwili. Umejua mtu mdogo hasira yake chwa imeenda, lakini mtu mkubwa atai analyze, anakunywa chai anai analyze, anatembea anai analyze, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na pia recovery ya mtu above 40 years, baada ya hasira ama stress, recovery inakuwa pole pole. Ushajua, for example mtoto yake inaisha instant, eh? Dakika 10 mumekosana mtoto, umemdiscipline pale, baada ya dakika 10 umepika, unamwita, anakula, anacheka, hiyo amesahau, unamtuma anakimbia, mambo kama hayo, lakini mtu mzima itabaki kwa roho muda. So immune system ya mtu wa 40 plus years pia immune system ni less resilient, immune system imerudi chini. So inatakana ufanye nini? Inatakana pia uyapunguze hizo mambo tunaita negative energy kwa sababu hizi negative energy ndio inaleta ile kitu inaitwa high blood pressure, pia inachangia low blood pressure, inaleta vitu inaitwa heart diseases ama magonjwa ya kiroho, na pia tunaongeza hapo ugonjwa wa sukari na pia tunaongeza hapo stroke. So stress inakuwa mingi sana na ni more damaging wakati uko 40 years and above. Pia roho na akili ziko na tatizo kidogo, inaweza kuwa haina ukakamavu sana jinsi ilivyokuwa wakati uko miaka zako ya teens, ya 20s, ya 30s. So ukishagonga 40 plus, the heart and brain are more vulnerable. So hii kitu tunaita long term negativity ama negative energy italeta mambo inaitwa heart attack, na Na unakuta ya kwamba pia kunachangiwa na kitu ama inaletwa pia na heart attack, na pia inachangia heart attack na pia irregular heartbeat, roho yako haipigi jinsi inavyotakikana ipige. Umejua heart, ukiuliza wataalamu wa kiafya wanakuambia kwamba heart kuna vile inapiga like 72 times in 1 minute. Utakuta 40 plus inaweza lapse iwe less ama more depending na hiyo kitu tumesema pale, high blood pressure ama low blood pressure. Na unaona hizi opportunistic diseases kama heart disease, diabetes, yani ugonjwa wa sukari na stroke pale, pia lazima tuzidhibiti if you are 40 years and above. Kuna pia mambo ya kusahau sahau 40 plus years, kusahau ni sana. Utakuta mtu ako na phone kwa mfuko, ametafuta phone kwa nyumba yake yote, ameanza kuquarrel watoto, na yeye akienda bafu asubuhi, yeye ndiye alijua mahali aliweka phone. Yeye ndiye anajua mahali aliweka phone. Sasa kila mtu hana amani kwa sababu phone ya daddy ya mami amemisplace. Na yeye ndiye anajua, hakuna mtu ameingia huko kuguza phone. Anasumbua watoto, na sasa hiyo watoto wameanza kujitayarisha kwenda shule. Na unajua watoto wanakunywa breakfast pole pole, pole pole. So kuna memory problems na ile kitu tunaita cognitive ability ina decline ama inarudi chini ukiwa na hizo miaka. Na pia kuna higher risk ya hii kitu tunaita anxiety na depression ukiwa 40 years and above. Tunaambiwa kwamba after midlife, umejua inaanza hiyo 40 kwa sababu lifespan katika Jamhuri ya Kenya, ukigonga 70 years hapo, lifespan katika Jamhuri ya Kenya ni kama 60 plus years, but ukijitunza vizuri mtu anagonga mpaka 100. So kama kuna kitu nafanya katika maisha yako ya kila siku inaweza changia wewe kulessen your years under this earth, tuyapunguze up, especially things you have control on, yapunguze, yapunguze, yapunguze. After midlife unakuta kwamba brain ama ile tunaita brain na ile cardiovascular system, ile heart system inakuwa less forgiving of emotional strain. Kama unajistrain emotionally, kuna vile roho yako haiwezi stahimili mambo mengine, akili yako haiwezi stahimili mambo mengine, especially if you are straining your body. Ndio inatakana uachane na mambo tunaitwa msongo wa mawazo ama negative energy, kwa sababu maisha yetu na environment yenu tunaishi inachangia tu ukuwe na negative energy. So lazima ukuwe na mechanism ya kuoffload hizi negative energy. Na umejua kama hizi negative energy pia inachangia mtu kuzeeka haraka haraka, uzee wa mapema. Kuna mambo ya uzee wa mapema, kwa sababu unakuta ya kwamba mwili inakuwa na kitu inaitwa inflammation of the body, inflammation. Mwili haichomi vitu vile ilikuwa inataka ichome hapo awali. Kuna slowness ya kuchoma mwili, so lazima uangalie mambo mingi sana katika maisha yako. Pia kuna mambo ya kukosa usingizi. If you are this age na unalala mzuri, that's very good, that's very good. Na ndiposa inatakana katika miaka hizo mtu awe na stress relievers, mtu alale vizuri, ulale mapema, wachana na betting mpaka late, eti bado una watch ball, wachana na mamovie. Lala mapema, kwa sababu in between the night kutakuwa na interruptions. Ushawahi amka asubuhi alafu kulikuwa na earthquake? Hebu uliza watu wadogo, eti ulisikia tetemeko ya ardhi? Ng'oo. Lakini watoto hawakusikia, lakini watu wa 40 plus, hizo walisikia zote, vile bunduki ililia hapo nje, vile pikipiki ilileta mtu saa 8 usiku. Inamaanisha ya kwamba usingizi inakuwa kidogo. Ukishagonga 40 plus, kuna hormonal imbalances katika mili ya watu pia wa 40 years and above. So hii biological speed in biological aging inachangia mambo ya uchovu, unasikia Mara your elbows ziko na uchungu, magoti uchungu, ankles uchungu, weight gain. Hiyo miaka pia mtu anakuwa na uzani usio lingana na age yake, uzani, weight gain na lower energy levels, ha? Na pia negative energy inasambaratisha mahusiano na social support, ina weaken relationships na social support. After 40 years ama kwenda 45 hapo, social circles za mtu inaenda kidogo. Watoto wanatoka nyumbani, marafiki wameenda, career imebadilika badilika, unakaribia kustaafu, kuna persistent negative energy na hii inaleta kitu inaitwa push people away from you. Hii inafanya meaning, yani mahusiano yako na watu lazima iwe na meaning sana, si ile ya kucheka cheka sana. Afadhali pastor akuongeleshe zile vitu deep deep deep, ama imam ama priest, hiyo utaelewa, ama mkae tu na wazee wenzako, wamama wenzako, mtaelewa. Lakini inatakana ina weaken mahusiano, so lazima we have to be alert on that. Wenye wamegonga hiyo miaka, you have to be alert on that. Ina watu wana push away, alafu inachangia negative energy, ina push people away from you, alafu negative energy inachangia mambo tunaita upweke ama loneliness, na pia inapunguza ile tunaita emotional support. You need a lot of emotional support, so kama uko na a lot of negative energy inachangia mambo ya reduction in emotional support. Loneliness, hii mambo ya upweke peke yake, upweke ni jambo moja yenye inachangia sana magonjwa na early death katika maisha ya watu. So chungana sana na hii mambo ya loneliness, loneliness, loneliness. Na pia negative energy inaharibu motivation ya watu, zile msukumo zako katika maisha. Ukiwa na negative energy sana, kuna watu tu wako na negative energy katika maisha yao. So inaleta kile kitu inaitwa regret instead of wisdom, ha? Na pia fear instead of planning. Instead of kupanga mambo yako, wewe unasema tu hii itafaulu kweli? Uoga ndio umedevelop mingi. Bitterness na uchungu mwingi instead of acceptance kwamba miaka zimeenda na sasa lazima nijikubali. Wamama na wazee wako affected tofauti tofauti. Wazee unakuta ya kwamba wana suppress emotions zao. Wazee wanajua kukalia emotions zao, hisia zao, wazee wanajua kukalia sana, na hii inawapeleka kwa ile tunaita silent stress, heart problems na sudden burnout. So wazee, kuwa na mechanisms ya ku itoke. Wazee, mkuwe na mechanism ya ku usiweke suppression ya emotions, usiweke kwa ndani, itoke, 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 kwa sababu wazee wako na silent stress ile ya chini kwa chini, kwa sababu wazee they don't share. Alafu hii inaleta kitu inaitwa shida za roho, na pia unakuta ya kwamba ako tu na hasira zake. Wamama wana internalize negativity. Wamama wanaweka sana negativity ndani yao. Hii inawezekana, si eti wako hivyo, na hii ina increase risk of anxiety. Wamama umejua hii akili yao ina process so many things at the same time, na unakuta ya kwamba kama anaziprocess, ana process mambo ya bwana, mambo ya firstborn, mambo ya lastborn, mambo ya business, mambo ya church, mambo ya sijui wa wapi. Hizi zote mama anataka kuprocess yote, na kama hatatimiza hizo zote inamletea kitu inaitwa anxiety. Ndiposa utakuta ya kwamba mama anakuongelesha so many things at the same time, lakini umejua wazee can only process one thing at a time. So ukiongea na mtu mzee, usimletee mambo mingi, atakuambia, "Ah, ah, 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 stop it." Hawezi process hizo vitu zote. Wamama wako na hiyo capacity. So hii inawapea Anxiety, that is wamama, kwa sababu ana process mambo mingi at the same time, against time, against a short day, against a short month. So hii inampea anxiety na autoimmune issues, na hii inaweza peleka mambo ya depression i creep in. Lakini wote wazee na wamama wanasuffer, lakini kwa njia tofauti tofauti. So lazima umind mambo mingi sana ukishagonga 40 plus years, kwa sababu akili yako ama ubongo wako, your brain remains highly changeable even after 40 years, 45 years, na hii inapunguza negative energy sana. So inatakana tufanye nini? We remain hopeful. Ukishagonga hizo miaka, kuwa na matumaini sana katika maisha. Njia nyingi sana inatumika kuhakikisha kwamba you remain afloat. Ya kwanza, safisha akili yako kila asubuhi. Make sure umesafisha akili yako kila asubuhi. Akili huwa inasafishwa. So drive out negative energy. Kama kuna tundoto ndoto uliota mbaya, kemea hizo ndoto ziende kabisa. Amuka ukiwa fresh, piga shower, piga shower kama hujafunga, kunywa breakfast yako ama kula breakfast. By the way, breakfast should be eaten, not taken. Breakfast is eaten well. So ni kwamba ukiamuka asubuhi, dakika 10 hivi asubuhi, kaa tu polepole, kaa tu pole pole in silence, dakika 10 hivi, chukua dakika 10 hivi, just reflect about the night. Ukishaomba, just remain silent there for about 10 minutes. Hii mambo ya kuruka kutoka kwa kitanda kama panya, watu waachane naye. Hii ya pup, kwanza kama kuna kitu inachangia watu kuwa na stress na anxiety, ni hii mambo ya kuweka alarm. Ukiwa na good sleep systems, huhitaji alarm. Malaika wa Mungu atakuamsha tu. So spend kama dakika 10 kila asubuhi kwa kunyamaza tu, nyamaza. Na pia chukua time, upumue tu ndani pole pole, alafu unatoa. Pumua tu ndani kama mara 4, alafu toa. Hold your breath for about, breathe in kwa kama sekunde 4 hivi hivi tu, alafu you breathe out kwa sekunde kama 6. Yes, so umenyamaza tu dakika 10. Ukimaliza, focus on mambo ya kubreathe in slowly. Pumua ndani kama sekunde 4, alafu pumue out kama sekunde 6. So 4 ndani, 6 nje. 4 seconds in, 6 seconds out. Hivi tu. Haya, ukifanya hivyo, mambo itakuwa nzuri sana. Lakini pia ukumbuke ya kwamba wakati negative energy ime creep in, kwa sababu negative energy inakuja from within yourself, from without yourself, inatoka nje pia. So in case ikuje negative energy, for in case iappear, useme hii si useful, hiyo si useful, hii si useful, let it pass, wacha iende. Negative energy, mtu amekusengenya, let it go, yeye ndio itamsumbua. Remain focused kwa vitu positive, positive, positive. Na pia kwa kila siku make sure umefanya workout kidogo tu, sumbua hiyo mwili, sumbua hiyo mwili, na iwe pattern. Walk a lot, walk a lot, walk a lot, fanya kazi nafanya upige sweat sweat. Matembezi ya dakika 30 ni nzuri sana, nzuri sana. Matembezi ya dakika 30, 30 minutes walk is very good. Stretch kidogo, stretch kidogo, una stretch kidogo, alafu pia unapiga yoga pale. Yoga ni meditative exercise.
Meditative part of it, breathe in, breathe out ni part of it, na meditation. Just sit in silence, wacha tu mind yako iwe blank kabisa, alafu practice yoga, stretching kidogo, na upige swimming kama uko na uwezo, piga swimming, eh? Alafu ota jua jamani. Watu wengine hawaoti jua. Hii jua ya Mungu watu hawaoti. Ota jua, na ndiposa inatakana ukitoka, hata ukitoka home unakuja job town ama mahali popote, shuka along the way, tembea tu kwa hiyo jua asubuhi ukielekea mahali pako pa kazi. Hiyo jua ya asubuhi ni nzuri sana, kwa sababu hii movement pia ya mwili ina flush out stress chemicals. Umejua stress ni chemicals kwa mwili. Hizo chemicals zinaitwa chemicals, negative chemicals katika mwili ndio inachangia hiyo mambo ya stress. Ndiposa ukikosana na mtu wa anaugua, tuseme anaishi na diabetes, hasira yake huwa haiendi kwa sababu hizo chemicals ziko kwa mwili. So hii movement ina flush out hizi chemicals na ina release kitu inaitwa the happy hormone katika mwili. Unasikia tu mtu ako sawa, eh? Na ina improve mood, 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 mood. Unaona wamama vile wako na kuwaga na mood poa. Mood poa dakika 30, the next minute mood imechange, lakini mostly most women wako na mood mzuri. Wanaume ndio wanaweza hold mood moja, ushangae, Ojimbi huyu huwa anafikiria, Ojimbi ako tu sawa. So hii mambo ya movement ina flush out stress chemicals na ina improve mood naturally. Na pia practice kitu inaitwa, ukishafika hizo miaka ya 40 plus, detox, toa chafu kwa mwili. Toa chafu kwa mwili. Mambo ya hasira ya uzee, wazee wachane na hasira ya uzee. Na hii wazee wengine na wamama 40 plus, 50, anajiwekea tu negativity katika mwili yake. Na mambo ya regret, ningalijua, ndio ina create sana mambo ya negative energy katika mwili ya watu wenye miaka imesonga songa. Na umejua old is gold, eh? Old is gold. Uzee ni dhahabu, my friend, uzee ni dhahabu. So unakuta ya kwamba chukua kalamu, andika kila kitu yenye bado inakusumbua roho. Write it down. Take a pen like this pen of mine, eh? Write everything down yenye bado inakusumbua. Andika, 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 andika chini everything yenye inakuhurt. Na ukishaziandika uzisome number 1 to number 8, kama ni 8, kama ni mpaka 4, soma number 1 to number 4 na urudie, soma kabisa, alafu chukua hiyo karatasi, baada ya kuisoma uirarue kabisa, tupa huko kwa dustbin, eh? Na hii ufanye kila wiki. Kila wiki chukua kalamu, chukua, andika zile vitu inakusumbua. Kama kuna shamba inakusumbua mahali title deed imechelewa haijaprocessiwa, kama shamba kuna mahali ulioshwa, shamba umejua watu pia wanaoshwa, uko na M-Pesa business, tapeli tu moja hapa amekuja in the name of a customer, amekudrain pesa hapo, tapeli. Na never give your phone to anybody. Hii mambo ya wizi hii ya simu, simu si ati snatching phone. Mambo tu ya wizi tu, mtu amekuja amevaa mzuri, anaanza kukuambia simu, story ya simu, sim card eti yake imefanya nini, chukua hii sim card yake weka kwa hii. Hapana, usiruhusu. Simu yako ni simu yako. Kama iko na issues, enda katika Safaricom shop, na iwe Safaricom shop ama duka ya simu, kama ni Airtel, kama ni Telkom, enda katika the authentic outlets za Safaricom na wale agents yenye wako authorized. Wacha tana tu na mtu tu hapo, utatapeliwa. So kama kuna anything inakusumbua, chukua kalamu, naongea na watu miaka 40 na zaidi, andika chini, andika chini, alafu uzisome, alafu rarua hizo vitu iende kwa dustbin huko. Nafanya hivi kila siku. Hii inasaidia inaitwa nervous system yako, the nervous system. Umejua nervous system, it should flow. Hii ni nafsi yako. Hii inasaidia nervous system kurelease stored emotional tension. Inatoka, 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 nimewararua, imetoka. Na pia tuchunge hizo miaka, tuchunge hizo miaka. Na pia ujue unachunga sana mambo ya mazingira yako.
What you allow around you shapes your inner state. So jua uko wapi na nani na unafanya nini. Sana sana ukishagonga 40 plus punguza, kwa sababu stress itakuja automatically, kwa sababu ni ile age ya kulipa ushuru actively, ni ile age bado uko na miaka kwa kazi. Hiyo ni negative, hiyo ni positive working season, ha? Hiyo ni nyakati zile watu wanafanya kazi. Ndiposa hii jinamizi ya spirit of stagnation ikemewe itoke kabisa. How comes mtu eti ako 35 years, 30 years, 40 years, 50 years na hafanyi kazi, hana kazi, hana biashara? Hizo negative satanic powers kemea itoke katika jina la Yesu, kwa sababu unakuta ya kwamba usipofanya hivyo inastore hizo vitu ndani. So inatakana hii age ya 30, 40, 50 mtu ako active, kwa sababu ni age ya kulea watoto. Hii kulea na hiyo miaka inakuja tu na stress yake with each coming day. Ndiposa inasemekana wachana na kesho, itakuja na stress zake. We ishi leo, ishi leo. Na ndio hata the Lord's Prayer inasema tupee leo mkate wetu wa kila siku, ya kila siku, na atakupea. So hii mambo ya kuguard your environment, kama kuna watu wako na negative energy wanakusurround, kuna mtu kazini yeye tu ni kukupump ma negative energy, punguza mahusiano na yeye. Ukweli ya mambo na kuambia, kama hata kuna pastor anakuingiza kwa maitikadi, wachana yeye. Kama kuna mtu tu anakuingiza kwa mambo ya madawa ya kulevya, mapombe pombe, ma late sleep, wachana na watu kama hao. Hiyo so kwamba reduce your time with people with negative energy. Punguza time yako na watu wenye wako na negative energy. Alafu pia punguza mambo ya kustick hivi kwa TV. TV umeanza, umeingia home saa 11 na nusu, umeshawa TV mpaka saa 5 usiku. Punguza mambo ya kuwatch TV na mambo ya kuwatch pia simu. Social media intake iko juu sana, na hii pia inaendea vijana kwa sababu imewa affect sana, kwa sababu lakini leo nime specialize kwa mambo ya wazee, wamama, wazee over 40 years. Punguza mambo ya news, punguza mambo ya kuwatch social media muda mrefu, na vitu tu unaona ni creatives za watu. Kama ni kitu na watch ya kukubuild, sema nataka kuwatch it for 1 hour ama 30 minutes, I'm done with it. So naanza kufanya shughuli ingine. Pia mazingira yenye unaishi, make sure mazingira yako ni clean. Wazee, ulioa bibi huko wa mfanyikazi, hii mambo ya unavaa nguo wiki moja eti unangojea mama atoke kwa kazi yake huko ndio akuje kufua. Ukifika home mapema fua nguo. Kama una capacity ya kununua mashini ya kuosha nguo, fanya exercise na hizo nguo, fanya exercise na hizo nguo. Jipelekee maji kwa bafu kama una ile shower. Wazee wengine amejiweka hapo small god, not bad, I'm putting in this in quotes, lakini inawapea negative energy. Hata akisikia chakula inamwagika kwa jikoni hawezi akaenda akatoa hiyo kifuniko, hawezi pika ugali. Kuna vitu tumewacha, kuna vitu tusiguze kama wanaume. Kupika chapo mwanaume, lakini men wanapika chapo, lakini kuna vitu complicated wazee tu wasaidiwe na wamama. Lakini mambo mengine usikae hapo, weka environment yako iwe safi. Usiwache nguo hapo eti wiki mbili unangojea mama, na mama ameenda kazi nje, eti unangojea mama akuje afue. Make sure umefungua hizo madirisha, hewa safi imeingia kwa nyumba. Make sure your clothes are clean, maviti imepanguzwa, floor iko sawa, ukuta iko sawa, jikoni iko clean, environment hapo ya nje weka mahali pasafi. I'm talking with watu 40 years and above. Make sure your environment is clean, eh? And well lit, eh? Umejua akili yako ina mirror your surroundings. Brain ikikuta tu environment iko pasafi, ita heal. Na pia strengthen mwili yako kutoka ndani. Mwili dhaifu ina amplify negative emotions. Lala masaa 8 sana sana. Gonga 7 to 8 hours kila usiku. Kwani shida iko wapi?
Lala mzuri. Si jioni inaanza 6. By the way, jioni inaanza 6, 6 ya Mungu, jua ikiendea kwa nyumba yake pale sunset. Sunset, usiku imeanza. So anza kuhesabu usiku iko na 12 hours, ha? 12 hours minus 5, uko na 7 hours, ha? Kama usiku unashtuka 1 hour ulali, minus hapo imebaki 11, ha? Wakati unakula supper, upe hapo supper period ni 1 hour, imebaki 10 hours, ha? Kuna hiyo time ya prayer na kuwatch kitu yenye nakupea motisha, maybe ni pastor preaching ama motivational speaker 30 minutes, ama 1 hour, combine hizo zote. So hesabu hizo masaa zako ukute ya kwamba masaa 8 lala kila siku na kunywa maji ya kutosha. Naongea na 40 plus years, ha? Eat more vegetables, kula mboga. Wengine wanasema ni kule mboga mboga, kwani mimi ni mbuzi? Wewe, kama hutaki uumie, kuwa mbuzi in quotes, eh? Kula hizo mamboga, kula matunda na kule protein. Usiwachana na omena, kula omena mingi. Kula omena kabisa. Na pia punguza pombe, punguza pombe, punguza pombe, punguza sukari. Stable blood sugar is equal to stable mood, eh? So punguza hizo vitu nimekuambia pale. Ukifanya hivyo mambo itakuwa nzuri. Reconnect with purpose, eh? After 40 years, 45 years, 50 years, 60 years, lack of meaning fuels negative more and stress does. So unakuta ya kwamba saidia mtu kila wiki. Ukishafika hii umri ya 40 plus years, saidia mtu kila wiki. Unaweza mentor mtu, unaweza mentor vijana, unaweza mentor wazee wenzako, unaweza volunteer mahali, ama unaweza tu sikiza watu wakiongea na unaopea guidance hapa na pale. Umejua tulisema, nilianza kusema uzee ni dhahabu. So kuna dhahabu ndani yako, wewe tumia kusaidia wengine. Learn new thing. Usiseme eti mimi ni mzee sasa naweza jifunza nini? Kwani 40 years wewe ni mzee ya wapi? Ni miaka imeenda, Mungu amekuneemesha. Mungu amekuneemesha. By the way, ndio unaona wazee wanaringaga. Umejua kuishi hizo miaka, umegonga 40, 50, 60, ndio wazee wanajisikiaga sana. Unaona mzee ameshika kafimbo yako hapa, anatembea kwa barabara pole pole hapo kando. Akisikia footsteps nyuma anasimama, anawaachia nafasi, mnapita. Mzee anajisikia sana kwa sababu hiyo inaitwa dhahabu. Old is gold. So saidia watu, volunteer kwa mentorship, mentor watu. Si uko na specialization, ulikuwa teacher, ulikuwa doc, ulikuwa mkulima, we ni mkulima, we ni na hii hiyo area yako ya specialization, saidia naye watu kukua, volunteer mahali, sikiza watu wakiongea, pick something, learn a new thing, learn a new hobby. Kama hujawahi jifunza kucheza piano, hebu jifunze kucheza piano. Jifunze kucheza gitaa. Jifunze kucheza tarumbeta hii ya kupulizwa hivyo. Jifunze kahobby kipya kidogo. Na uset si goals kubwa, set goals kidogo ndogo ndogo zile achievable. Ukiachieve utakuwa unasikia raha sana kwa mili yako. Mambo ya spiritual grounding tusisahau. Hii ni optional but very powerful. Mambo ya spirituality yako usiyapuuze. Juu kama umeamini kwa mambo ya spirituality, mambo ya imani, hii ni protector kubwa sana katika maisha yako. Mambo ya maombi, mambo ya meditation, mambo ya chanting. Saa ingine tu sema Yesu. Sema tu Yesu. Inaitwa gratitude journaling, eh? Prayer, meditation, chanting, eh? Chanting tu. Saa ingine mi nafurahia hawa watu wenye unaona hata ukienda church, uingie tu hata misa, kuna sehemu ya father ana chant peke yake, kuna mahali pa waumini kuchant peke yao. Ukienda kwanza kwa dini hizi za wokovu, hao kwanza sasa hao yao ni fire. Watu wa Pentecostals, hao chanting is part of them, eh? Hao ni fire.
Kama ni pepo, ni fire fire, pepo toka, fire fire. So kuna chanting hii inasaidia sana. Na pia uongee mambo ya gratitude loud before you sleep. Sema ya kwamba mimi Ojimbi nitaishi miaka 102 katika jina la Yesu. Na hata una protect watoto wako, mke unawaambia kwamba hapa kwangu hakuna mtu anakufa before afike umri ya uzeeni, hakuna magonjwa hii nyumba, hakuna kuteseka, hii mambo ya financial problems toka katika jina la Yesu. Chant vitu positive, chant gratitude. Kama kuna mtu alikusaidia in the course of the day, boss wako, bless your boss, eh? Bless your boss, protect boss, kampuni yake iwe protected. Ongea gratitude. Mungu ametuletea mvua, chakula imekuwa, shukuru. Ongea gratitude, vitu ya positive positive. Ng'ombe yako amezaa, kuna maziwa kwa nyumbani, shukuru hiyo. Chant hiyo, chant hiyo. Chant mambo ya gratitude before you sleep, at least mambo tatu kila siku, mambo tatu before uende kitanda. Bibi tu amepika chakula mzuri, chant hiyo gratitude mara tatu. Leo hii omena umepika vizuri sana, si lazima umwambie, lakini on the positive side ataona uko na good positive energy na inakusaidia internally. Umejua amani hutoka ndani ya mtu, amani haitokagi nje. Amani hutoka ndani. Ndiposa mimi kama Ojimbi, kama niko na amani, nitakuaffect na amani yangu positively. Wewe kama uko na amani utani affect nayo, lakini umejua kama una amani ndio tunasema uko na negative energy, na ndio tunapambana nayo leo katika asili yetu, tuhakikisha kwamba negative energy kwa family, mahali pa kazi, katika taifa letu, katika kaunti yetu, tunabomoa katika jina la Yesu. Anything negative hatutaki. Kama anything negative, mikutano yenye watu wanakusanya tu alafu waongee mambo ya kuharibu amani, maendeleo. Kama wewe ni neighbor ama relative ya mtu unamwendea kwa mambo ya uganga na uchawi na ushirikina, hizo ndio vitu tunakatakata, tunakatakata. Wewe remain positive. Kwa nini? Why hate? Hii roho ya Ken kuua Abel, watu waachane nayo. Unajua ilikuwa story ya Ken na Abel ilikuwa wivu. Na ilikuwa negative energy ndani ya Ken, na iliongoza na akaenda akaua ndugu yake. Kama sacrifice yake haikukubalika na Mungu, he had a second chance. You go and bring a sacrifice yenye itafurahisha Mungu. Si ati you start hating Ojimbi, si ati you start hating so and so. Hapana, haiendagi hivyo. For men specifically, nikimaliza, nataka kumaliza hii part, tukule ngoma sasa. For men specifically, ongea openly wanaume tafadhali. Ukishagonga 40 years, hii mambo ya kunyamaza, wachana naye. Usicarry stress alone, wanaume toka. Na wamama pia msikize wazee wenu. Avoid emotional suppression. Mambo ya unakaza, unaweka tu baggage in, baggage in, baggage in. Hapana, wanaume tutoe. Na pia wanaume imepatikana kwamba wanaume waendi for hospital checkups. So wanaume 40 years and above, hii tu inaongea mambo ya wanaume hata above 30 years. Wanaume muendage hospitali for medical checkups. Wamama, protect emotional boundaries. Wamama, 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 muna collectigi ma negative energy kutoka kwa wamama wenzanu in the name of sharing. Unabeba negative energy kutoka kwa mama. Ulitoka kwako ukiwa mzuri, mama mwingine akaenda akakupea fitina na manegativity, negativity unakuja unaharibu nayo kwa. So wamama, protect makwenu. Mambo ya kwenda kubeba ma emotions negative kutoka kwa your fellow ladies, alafu unakuja una leta inakusumbua, wachana naye. Eti lazima gari uendeshe kama ya mama so and so, kanisa so and so, watoto waende shule fulani. Hapana, hizi vitu inawapea stress bure. Levels of blessings ni different, wait for your time. So wamama, protect emotional boundaries, rest without guilt. Wamama pumzika. Kama umechoka, we si machine kwa hiyo nyumba. Wazee mwelewe, wamama si mashini kwa nyumba watimize kila kitu. So rest without guilt, priority self care without apology. So self care, mama mjitunze. Kama ni hairstyle, weka.
Vaa nguo, si lazima iwe fashion, lakini be neat, be neat. So golden rule for these people, yenye nimesema 40 plus years, tukifanya haya yote basi mambo itakuwa sawa. Negative energy doesn't disappear by fighting it. It fades when you build calm, strength and meaning. So ukifanya hii yote mambo itakuwa nzuri, balozi wangu. So let's fight negative energy, you men, you women above 40 years of age. We are taking a break. Nikirudi nitakuwa narudi shoot Satan katika mguu.